Kitabu cha Mithali sura ya 11 fungu la 22. Huyo ndugu yangu ndiye atasoma, huyo aliyeuliza swali.
Mithali
11:22.
11:22 inasema, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
Ndiyo. Warudia tena bwana.
Inasema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
Jibu simepatikana hapo.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu ambaye anavutiwa na, sijasema kwamba usioe mwanamke anayekuvutia, ni mojawapo ya kigezo pia muhimu. Vutiwa. Yaani vutiwa, ukimwangalia unasema kabisa super. Hiyo sije ukaiacha. Lakini uzuri wa uso usiwe ndio sababu pekee. Kwa sababu Biblia imekuambia kama vile pete ya dhahabu katika pua ya nini, ndivyo alivyo mwanamke mzuri asiye na akili. Kwa hiyo kuna faida gani kumfungia nguruwe dhahabu? Hakuna chochote. Kwa hiyo rafiki yangu, ni vizuri ukapata watoto ambao hawana uzuri wa uso lakini wana smart brain. Kwa ubongo ni kigezo muhimu sana. Hata hivyo, mtaendelea kunikumbusha mkiona sijagusa mpaka Ijumaa, mtaniendelea kunikumbusha. Kati ya vitu muhimu sana katika mahusiano kabla hujaingia. Ninyi mna bahati kubwa mnaonisikiliza sasa, maana mnapata hizi elimu mapema. Ni character. Character. Sio behavior, sio habit. Angalia character ya mtu. Character ya mtu inakuambia yukoje siku zote. Kwa hiyo uzuri uwepo, lakini ungeniuliza asilimia, ningekwambia uzuri uchukue vigezo vya kwako kwa asilimia 40. Alafu character ichukue asilimia ngapi nayo baki? 60, ndio kubwa. Lakini usije ukaoa bora kuoa, chukua kitu ambacho na wewe kidogo na unaridhika ukikiona.